Mashabiki wa Simba Sport Club na wanachama walikuwa na kiu ya kusikiliza kile ambacho alikuwa anakwenda kukizungumza mwekezaji wao ambaye ni Mohamed Dewji. Kwa muda mrefu sasa amekuwa ni mtu muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba Sport Club kwa namna ambavyo amekuwa akishiriki kwenye mambo mbalimbali ndani ya club. Sasa jambo kubwa ambalo limekuwa pengine likiibua hisia na watu wamekuwa wakiliangalia kwa namna nyingine ni kwa nini mpaka leo mfumo wa uendeshaji wa klabu haujakamilika kwa 100% ndani ya uongozi wa Simba Sport Club kwa ajili ya mwekezaji kuwa rasmi. Sasa fedha ambazo ameweka zinaweza zikatumika kwa 100% tofauti na hizi ambazo amekuwa kila siku akizungumza kwamba hizi pesa zimekuwa zikitoka kwenye mifuko yake ikiwa anasaidia klabu kwa hiari yake na mapenzi yake, sio kwamba zinatokana na uwekezaji ambao ameweka, akiwa amesema tayari bilioni 20 ameshakabidhi kwenye club, lakini bado hazijawa mantiki ya yeye kuwa tayari kwenye mchakato kwa 100%. Kwa hiyo kuna muda tumekuwa tukiona hata kauli zake zimekuwa zikizungumzwa kwamba kuna muda mwingine anasema amechoka kusubiri transformation namna ambavyo inakwenda, na hili linakomea wapi? Basi ni tunasubiria kwenye mamlaka yenyewe Rita. Sasa tujikite kwenye press, tunaweza tukasema hivyo kwa namna ambavyo ameitinisha yeye kwenye mitandao ya kijamii, sababu ni ngumu Mohamed Dewji kumuona ameweka press conference na waandishi wa habari kwa ajili ya kuizungumzia Simba Sport Club, lakini muda mwingi unakuona akiwa anatoa taarifa zake kupitia mitandao yake ya kijamii ambayo inafuatiliwa kutokana na followers ambao yupo nao hususan kwenye mitandao hii ya kijamii ambapo watu wengi wamekuwa wakimfuatilia, kwa mfano Instagram, na wafuasi ambao nao sio wafuasi wachache, ni wafuasi ambao ukiangalia kwenye Instagram yake ana wafuasi milioni 5. Sasa tuangalie kwa namna ambavyo tunaitazama Simba kwa hichi ambacho amekizungumza Mohamed Dewji kinatija kwanza kwenye hoja ambazo amekuja nazo. Ukimsikiliza Mohamed Dewji katika hotuba yake fupi kwa wanasimba, kisha ukampa sikio la neno kwa neno, utagundua kitu kimoja kikubwa sana ambacho Simba hawakioni ndani ya mwekezaji wao huyu ambaye ameamua kuweka muda wake ndani ya timu kwa ajili ya kupata kilicho bora kwenye timu hii ya Simba Sport Club. Tangu ameingia Simba amekuwa na mafanikio, kwangu mimi naweza nikasema hivyo, kwenye miaka 7. Kwenye tournament kubwa ambazo zilikuwa ni ajenda yake, pengine Simba wamezifikia kwa 45%. Asilimia hizo zilizosalia pengine 55 ni kwamba hajafikia eneo la kubeba taji. Kama hajabeba taji, maana yake hajafika kwenye 100% pase. Sasa kauli za tajiri ni kwamba ni yeye ndiye ameisaidia Simba zaidi ya bilioni 67 ambazo ni mishahara ya dharura, kisha yeye ametoa shilingi bilioni 20 ambazo kimsingi hawezi kuzitumia sababu mchakato haujakamilika. Maana yake bilioni 67 amezitumia kwenye mishahara, bonus pamoja na usajili wa wachezaji ambao wamekuwa wakisajiliwa Simba, na asilimia kubwa ya wachezaji wengine hawajadeliver kwenye kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji kukiona ndani ya kikosi cha Simba. Tukitazama kwa namna nyingine, Mohamed Dewji anaonekana kuwa kwake Simba haina thamani, inampa hasara sababu anazungumzia pesa zake tu bila kuzungumzia nembo ya klabu ya Simba, namna ambavyo wamekuwa wanaiongoza, namna ambavyo wamekuwa taasisi inasimamiwa, namna ambavyo matangazo baadhi ya bidhaa ambazo zimekuwa zikiwekwa. Kwa hiyo ukimwangalia amekuwa anazungumzia zaidi kwa upande wake, lakini kuliko kuzungumzia zaidi kwenye upande wa klabu inanufaika vipi kwenye kile ambacho wao wamekuwa wanakipata, klabu wanapata nini na yeye anapata nini. Imekuwa ni kitu ambacho tumeshindwa kukipata kwamba Mohamed Dewji anaingiza shilingi ngapi ama Simba inapata. Unajua tu kwamba Simba kuna muda inapata kiasi kikubwa kutoka kwa Mohamed Dewji. Kwa miaka 7 hii, maana yake bilioni 67 ni pesa ambayo taslim imeshatumika kwenye mchakato huo ambao Simba imekuwa ikijiendesha. Ina maana yake Simba walikuwa wanamtegemea zaidi Mohamed Dewji. Kwa hiyo ukimsikiliza neno kwa neno ni kwamba zile logo zake kwenye jezi ya Simba, Si lolote, si chochote, hakuna value for money ambayo anaipata kutoka Simba kutokana na pesa anazoweka, na haujulikani mkopo au sadaka au uwekezaji ndio unaendelea mdogo mdogo kutokana na pesa ambazo anaziweka. Unadiriki kusema hivyo kwa sababu gani? Sababu anaweka pesa kwa mithili kwa mapenzi tu kwamba hapati chochote, lakini vipi ile value of money kwenye jezi ya Simba ambazo tunaona? Ukiangalia Simba wana Mo Cola na brandi nyingine ambazo zimekuwa zinafanyika. Vipi Simba wao hawapati faida, hawapati hasara, Mo mwenyewe hapati mapato kutoka Simba? Mi sitaki kuamini hili kwa sababu sio msingi sahihi wa kusema kwamba Simba ndio wanatengeneza Mo picha au Mo anaitengenezea picha nzuri Simba angali Mo hapati manufaa. Wote wanapata manufaa, lakini upande wa mwekezaji anaweza akawa anaumia zaidi, anashindwa kusimamia mithili yote ya club, ukomo wa mchakato wa uendeshaji wa club ndani ya kikosi cha Simba Sport Club.